Watatu wa Yanga wameniambia, "Dokta, saizi mna timu, sisi wenyewe hatuamini kama tumeshinda." Nimeongea nao, wanaambia, "Dokta, saizi mna timu, yaani siamini kama tumeshinda leo." Nikamwambia, "Kwa nini?" Akasema, "Mlikuwa bora sana. Kuna kipindi kwa tamani mpira uishe," wananiambia mimi wachezaji wa Yanga. Maana yake timu yetu ilikuwa bora, na kweli mliokuwa uwanjani si mliona first half tumedominate mchezo mzuri, wachezaji wamecheza vizuri, ingawa ilitokea matatizo ya kibinadamu, tukanyima penalti mbili tatu, sawa, tumsamehe, naye ni mwanadamu. Baadaye goli la offside wakapewa, wakaweza kupata matokeo. Lakini nawaambieni wana Simba, hii ndio timu yetu, hatuna timu nyingine zaidi ya hii. Tuisapoti, na msimu huu nawaambia tunachukua ubingwa. Uongozi ulioingia madarakani kwa sasa hivi ndani ya klabu ya Simba, hatuna sababu ya kuferi. Tunaferi wapi? Yupo Crescentius Magori, hakuna asiyemjua profaili yake ya mpira hapa Tanzania, weledi wake wa soka zaidi ya miaka 30 kwenye kiwanda cha soka. Nani asiyemjua Magori? Yupo Swedi Nkwabi, mwanaume na nusu. Yupo mzee Azim Dewji, karudi Madam Barbara kwenye soka. Tunaferi wapi? Ni rai yangu mashabiki wa Simba wote nchi nzima, wote kwa umoja wetu, tusiwaachie peke yao viongozi hii timu, tuwape sapoti. Hii timu ni ya kwetu sote. Maana yake tushirikiane kuanzia wanachama, matawi yote nchi nzima, viongozi, mashabiki, benchi la ufundi na wachezaji. Tukiwapa sapoti yetu sisi, tukakunjua nafsi, tukawaombea dua, tutafanikiwa kwa pamoja, ili mwisho wa siku tukiferi tusije tukanyosheana vidole. Kwa hiyo tuondoe makundi. Makundi ndio ambayo yanapelekea ndani ya klabu ya Simba tunaferi. Haya makundi hayawezi kutusaidia. Ligi tayari imeshaanza na sasa mpaka leo tunazungumza mimi na wewe, michezo mitatu ya ligi kuu imeshachezwa. Tarehe yetu sisi ya kucheza ligi kuu tarehe 30 dhidi ya TRA United, zamani ilikuwa Tabora United, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo tusiendelee na marumbano, tushikamane kwa neno nguvu moja, ili mwisho wa siku tuweze kufanikiwa. Tumepoteza ngao ya jamii, imeisha. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Tuna timu ya ushindi ambayo inaweza kutuletea taji la Afrika. Shabaha ya mdhamini wetu Mo Dewji ni kuchukua ubingwa wa Afrika. Hiyo ndio shabaha yake. Hata juzi mmemsikia kuna Simba Day amewaambia shabaha yangu mimi ni kuchukua ubingwa wa Afrika, na tunaweza. Kama mwaka jana tumefika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, tunawezaje kushindwa kufika fainali tena mwaka huu? Tunaanza na Gaborone, tunampiga kwake Benjamin Mkapa tarehe 29, 28, tunamalizia hapa, tunampiga tena hatua inayofuata. Timu tunayo, benchi la ufundi tunayo. Hizi kelele za Fadlu anaondoka nini tuziache, tusubiri mpaka viongozi watakapotuambia kweli anaondoka au anabaki. Hata kama akiondoka Fadlu, atakayekuja kikosi kiko imara, uongozi upo, tutafanya vizuri tu. Kikubwa tushikamane. Hakuna palipo na umoja watu wakaferi. Hakuna palipo na umoja wa maana watu wakaferi. Tusiwe tu wepesi wa kutafuta mchawi, nani kakosea hii tumcheke, au nani kafanikiwa hii tumpe support. Kikubwa sisi kama wanachama tujitambue, tubadilike, tuisapoti klabu yetu, tusapoti wadhamini wetu ambao wanatudhamini na kutupa fedha na kutufanya tuwe timu tishio barani Afrika. Na niwaambie mafanikio tutayaona, na Simba mwaka huu ni Simba ya ubingwa. Hatuna sababu za kukosa ubingwa. Kama mpinzani mwenyewe Yanga ambaye tumeona ni mgumu ameappreciate kiwango ambacho tumekionyesha, maana yake ni dhahiri kuna quality kubwa ameiona ambayo sisi tunayo, ila wengi mashabiki wa Simba wameshindwa kuiona, labda kwa sababu ya matokeo ambayo tumeyapata. Lakini mimi binafsi kwa sababu najua mpira, mimi najua kuchambua mpira. I know how to make football analysis. Najua football pundit ina parameta zake. Kujua mchezaji huyu ni mzuri, ana deliver, ana work rate, ina parameta zake. Uwepo wa Selemani Mwalimu kwetu sisi ni faraja, uwepo wa Abraham Morris ni faraja. Tuna timu ambayo inaweza kutoa matokeo dhidi ya mpinzani yote. Kwa message yangu mimi ni summary ambayo niwaletea nyinyi kwenu. Kwanza ni kupinga au kulani vikali tukio ambalo tumefanyiwa kama mashabiki wa Simba, na niseme tu nitumie nafasi hii kuiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia, tunaomba nguvu yako, Utusaidie kupambana na hawa maharamia wa jezi feki kupitia mamlaka mbalimbali ambazo zipo nchini unazozisimamia wewe, kupitia jeshi la polisi, kupitia wizara ambayo inasimamia viwango za bidhaa zinazoingia Tanzania, tuweze kudhibiti huu haramia, kwa sababu hawa maharamia jezi wanapitisha wapi? Wanapitisha bandarini. Kwa udhibiti mkubwa ukianzia serikalini, kuna vyombo vyetu vya dola, jeshi la polisi kama ambavyo imefanya kazi kubwa, tunawapongeza kwa ukamataji huo, lakini mamlaka zingine, wizara ya viwanda na biashara, poti yetu TPA bandarini pale, na taasisi zote ambazo zinahusika na masuala ya bidhaa kuingia nchini, sisi wote tutafanikiwa kwa pamoja, lakini tusiachie klabu ya Simba ikapigana na hawa watu peke yake, hatuwezi kufanikiwa. Nadhani tumeelewana. Kama kuna maswali mawili matatu tuulizane, tufunge.
Habari zenu, naitwa Faiza Omar, ni modo, pia ni shabiki wa Simba kindakindaki.
Salamu tu jamani.
Au
By the way, amependeza na jezi yake, si unaona? Sasa fikiria jezi nzuri inavyovutia warembo kama hawa. Jezi original. Wewe unaacha kununua jezi original. Watanzania tubadilike, tununue jezi original. Hata mimi nimevaa jezi original hapa, ndio maana nimependeza, ili mwisho wa siku klabu zetu zifanye vizuri. Swali la mwisho kama lipo.
Dokta, kuna tetesi za kuondoka kwa kocha umelizungumzia hapa, lakini kwa nini mashabiki ambao mnakuwa mnazisikia hizi tetesi, mnazichukuliaje na unahisi zinaweza zikawa zina madhara gani kwa timu?
Yes. Tetesi kwenye mpira wa miguu huwezi kuziepuka. Zipo Afrika, zipo Ulaya na hapa Tanzania pia zipo. Kwa tetesi huwa zipo. Na tetesi huwa hazizuki tu, huwa kuna chanzo. Na tetesi hizo mimi nimezisikia kama shabiki. Lakini mwisho wa siku mwenye mamlaka ya kusema ni kweli au sio kweli ni klabu ya Simba. Unanielewa? Sisi tutabaki kujua kwamba kuna tetesi inayomhusisha Fadlu Davids kuondoka ndani ya klabu ya Simba. Wanasema Kaizer Chiefs wanamtaka, wanasema Raja Casablanca wanamtaka. Hata sisi pia tunamtaka. Hizo ni tetesi. Hapa nyuma kabla dirisha haijafungwa, kulikuwa tetesi za kuondoka kwa Steven Desse Mukwala. Leo Steven Desse Mukwala yuko Botswana, yuko na klabu ya Simba. Uongo? Maana yake ni tetesi. Tetesi zilikuja zikasema Steven Desse Mukwala anakwenda wapi? Al Ittihad ya Misri, kwamba umeweka dola milioni 1, si unakumbuka? Na mshahara mkubwa, lakini haijatokea. Unaelewa? Kwa hata hizi tetesi ambazo zimekuja sasa hivi inaweza zitokee au zisitokee, lakini inawezekana kuna watu ambao hawana nia njema na klabu yetu wanaamua kuzifanya ili kutoa mchezoni, kwa sababu we all know kwamba tuna mchezo mgumu kesho wa CAF Champions League ambao ukipigwa unaondoka. Unaelewa? Na ukipigwa siku hizi CAF Champions League hakuna second option kwamba utaenda shirikisho. Ukipigwa CAF Champions League maana yake it's over mpaka mwakani. Maana yake inawezekana kuna watu wameamua kuinduce hivyo vichocheo vya kutengeneza tension ili tutoke kwenye mstari wa kufocus na mechi ya kesho ya CAF Champions League Simba dhidi ya Gaborone kwa advantage ya sisi, kwa advantage zao binafsi ili tuvurugane. Sisi tuwaambie tu sisi tuko matured, tumekomaa vya kutosha, tetesi haziwezi kutuumbisha. Mwalimu Fadlu hivi anavyokuambia yuko kambini pale Francisco Town, na leo wanafanya training ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Gaborone, na inshallah tutashinda. Ikitokea Fadlu anataka kuondoka, ni Simba ndo ataamua aondoke Fadlu na sio mtu yoyote. Na ikitokea Fadlu, kocha Fadlu anataka kubaki na Simba, ni Simba wenyewe ndio wataamua abaki na klabu Simba.
Umetuambia hapa kwamba umepata nafasi ya kuongea na baadhi ya wachezaji wa Yanga.
Yes.
Wamekwambia kuna timu nzuri. Unaweza kutajia tukajua wakina nani?
Kwa sababu ya Usimba na Uyanga tulionao, siwezi kuexpose. Siasa za Simba na Yanga ni kali sana. Kwa hiyo siwezi kuwatangaza hapa ni kina nani, maana siku nyingine hawezi kuniambia. Lakini mimi naongea na mashabiki na wachezaji wa Yanga karibia wengi. Hata Shabalala mchezaji wa Yanga naongea naye, si mshikaji wangu. Alikuwa Simba, yeye yuko Yanga. Unafikiri tutaweza kuongea naye? Naendelea kuzungumza naye kama binadamu wenzangu, kama Mtanzania, kama mwanasoka. Mimi ni mdau wa soka. Nje ya usimba wangu nilionao, mimi ni mchambuzi wa soka, ni mdau wa soka. Kwa hiyo kuzungumza na mchezaji wa Yanga sio dhambi. Na kweli wamekiri zaidi ya watatu kwamba mna timu bora dokta, timu yenu ni bora, ipende ushirikiano. Kwa hiyo na mimi niwaambie mashabiki wenzangu wa Simba, timu yetu ni bora, tuipe ushirikiano. Swala la mwisho mzee.
Naitwa Mzee Mbela, shabiki wa Simba.
Swali langu ni kwamba umesema polisi walibahatika kukamata makontena ya jezi feki.
Feki.
Unakukamata mzigo kama huu ni wa mtu, na yule mtu alikotoka katengeneza, alikotengeneza kwenye kiwanda kwa oda ya mtu, wanashindwaje kupatikana hao watu?
Ndio. Swali zuri. Hao waliotengeneza mzigo feki na kuusambaza madukani ambao tayari jeshi la polisi wameshawakamata, wanao na taratibu mbalimbali za kipolisi zinafanyika.